Element.
Ya.
Kama kapteni.
Kama kawaida ndugu yangu.
Ah, sasa hivi sikosei baba. Hiyo imekaa imenata.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Wewe mara kitu.
Ya, kwema kabisa ndugu yangu.
Bwana da kuja Zanzibar.
Ya.
Kuja kuwatazama wananchi leo. Kasikasi zikoje kuelekea saa 2 usiku?
Kwanza tumekuja kusupport chama letu kama unavyojua ilipo Yanga Afrika, sura zetu huwezi kosa kuziona.
Kabisa.
Tumekuja kusupport timu yetu kwa ajili ya leo kuja kukaa kileleni. Leo ndo tumekuja hitimisho la ligi kuu anasema.
Ndio leo.
Leo ndo mwisho wao, wapinzani wajua kabisa kwamba leo tumekuja kuhitimisha, yaani tunakuja kuimaliza ligi, hizo mechi zinazokuja tunakuja kufidia tu. Tumekuja kuchukua alama tatu juu ya Singida kwa ajili ya kwenda kukaa kileleni, na tukishakaa kileleni kama unavyojua Yanga hatuna dogo.
Bana.
Tukikaa pale juu tunajua utamu wake, na mimi sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akatuvuta shati sisi. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuambia kwamba tumekuja kuchukua alama tatu, na ndio maana unaona tumekata maji, tumekuja kusupport chama letu hapa.
Bana. Kwani kukaa kileleni sasa hivi ndio kwa mabingwa?
Kama nilivyokuambia kwamba utamu wa kileleni Yanga Afrika tunaujua vizuri. Ni msimu wa tatu tumechukua kombe, na huwezi kuchukua kombe bila kukaa pale juu. Kwa hiyo ukikaa pale juu utamu wake tunaujua. Ndio maana nakwambia na kuhakikishia kwamba endapo leo tunachukua alama tatu hapa ndani, basi tunajihakikishia moja kwa moja kwamba ndo ligi tumemaliza, tutakuja kukamilisha tu michezo. Mimi nawaambia wapinzani, ukiona tumechukua alama tatu leo tumekaa kileleni, basi ujue ligi imeisha, tunakuja tu kukamilisha michezo iliyobakia.
Hao Singida ambao mnacheza nao leo, na wao hawajapoteza mchezo wote wa ligi kuu ya NBC mpaka tunavyozungumzia hivi sasa.
Ya. Ni timu nzuri na ndio timu ambayo inatupa changamoto. Mimi kama sikosei kwenye ligi kuu, ukitoa ubora aliokuwa nao Yanga Afrika, timu ambayo inafuata kwa ubora wa pili ni hawa Singida. Singida ni timu ambayo haijafungwa, lakini mimi naamini amekuja kukutana na Yanga Afrika pia ambaye hajapoteza mchezo wote. Na leo tutaona game mzuri sana. Na mimi niwaambie tu mashabiki ambao wanafuatilia Mpenja TV, kama una tiketi sijui sogea uwanjani mapema sana, na wewe uliyekuwa Dar es Salaam bado una nafasi, muda upo wa kukata maji na kuja hapa kuja kusupport Yanga Afrika. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuchukua alama tatu. Tunajua ni bora, lakini tunahitaji kuwa bora zaidi yao.
Umesema timu bora Tanzania ziko ngapi?
Ziko mbili, Yanga Afrika kwa sasa hivi na Singida United.
Kwa mtani mtaji.
Huyo ni kama wagosi wa ndima na timu zingine, simfikiri sana huyo. Huyo anajitahidi tu, anatembelea tu jina lake, lakini kwenye quality uwanjani bado sana. Kwa hiyo namwangalia Singida ni mtu ambaye hajapoteza mpaka sasa hivi, na ndio mtu ambaye ananipa na ndio yupo pale kileleni. Tunahitaji kumngoa pale hiyo kwa mapanga kwa mvua, si tukae pale juu tumalize ligi.
Kwa ukimchukua Singida ukimweka hapa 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 ukamweka na Simba, uzani unakuwa mkubwa kwa Singida, Simba adondo.
Kwa sasa hivi Singida ni mkubwa sababu Singida yuko nafasi ya juu pale, Yanga Afrika yuko nafasi ya pili, Simba yuko nafasi ya tatu. Tunahitaji kuchukua alama tatu kukaa juu kwa ajili ya kumaliza ligi na kumwacha Singida. Huyo unamtaja mimi simfikirii, namfikiria Singida ambaye kwa sasa yuko juu pale.
Kumfunga funga hivi karibuni
Ni timu kubwa shehe.
Kumfunga funga hapa karibuni hapa.
Amna, anajitafuta, na mtu ambaye akijitafuta anatakiwa apambane, watengeneze timu, aache porojo nyingi sana, tengeneza timu ili uje kupata timu mzuri.
Hajajipata eh?
Maneno maneno hayasaidii, muhimu ni kufanya mazingira kutengeneza timu yako ili uweze kupata alama tatu. Maneno hayajengi kitu chochote, utalalamika, utafanya hivi, lakini kama una timu mzuri hauwezi kufanya vizuri na kupata, utaendelea kulalamika kila siku ya Mungu. Singida mbona walalamiki wanaongoza ligi? Wana timu nzuri, na ndio maana leo nakwambia kwamba tunahitaji alama tatu tukae kileleni ili tumalize ligi. Tunajua shehe utamu wa kileleni kama nilivyokuambia. Tumefanya jaramba nyingi sana, tushakula sana supu kwa ajili ya pale juu. Kwa hiyo tunahitaji alama tatu, kila kitu kiende sawa.
Na Singida wenyewe ukiwasikiza wanasema kwamba kuleta mchezo huko hawajafanya kwa bahati mbaya. Wana mipango yao tayari wameshaipenyeza.
Wamekuja huku ni nyumbani shehe. Wale wamekuja nyumbani kwetu. Yaani kufa unakufa kokote, hata ukienda Iraki utakufa. Unapopangiwa na Yanga wewe ni kifo.
Hata mechi angepeleka Iraki, Sudan.
Amechagua kuja kufia amani, tutamuua hapa na tutambeba hapa kumrudisha nyumbani kwenda kumzika. Kwa hiyo alichofanya huko amekimbia nyumbani kwa Yanga Afrika. Amevuka huku, tutamuua huku huku na tutarudi naye si wenyewe kumrudisha nyumbani. Kwa hiyo hakuna chochote, hata kama angeenda Mbeya angeenda wapi. Kifo chake kiko pale, tunahitaji kukaa kileleni. Nimekwambia kwamba tunaujua utamu wa kileleni na leo ndo tunahitaji tuupate. Kwa hiyo Singida atusamee, atusamee.
Sije kwa baadaye unaanza kuambiana Singida matokeo mfukoni.
Hamna. Shehe.
Amchele dakika 90 mambo metindinganya bana mmeingia na matokeo.
Hamna. Shehe, wameshindwa wengi kuidondosha Yanga Afrika. Wengi sana. Sioni Singida kutuleta hapa nyumbani amani uwanja huu. Singida apate matokeo, naomba unitafute. Kama atapata matokeo hapa naomba unitafute. Na zawadi yako.
Tuweke kidango.
Bwana ndugu yangu wewe ni shahidi. Singida endapo atapata matokeo hapa, mimi nawaambia mashabiki wa soka wote, kama Singida atapata matokeo hapa, mimi mkono wangu wa kulia huu ukatwe, na kuahidi huu wa kulia. Shabiki yoyote ambaye anafuatilia Mpenja Media, ni media kubwa sana, huu mkono wa kulia ukatwe kama atapata matokeo hapa.
Mimi nitashiriki kuushika.
Sisi tupo hapa siku ya tatu leo. Tuko maeneo haya haya, tumetangulia kabla ya timu.
Kambi.
Kama Singida atapata matokeo hapa, mimi mkono wangu ukatwe.
Chapa vitu vyenu nini?
Hamna, nimekuambia wewe chukua hilo.
Yaani kifupi
Hizo siku tatu kabla mmekuja kufanya nini hapa?
si watu wa michezo, si watu wa michezo.
Tupo hapa. Singida ameleta timu hapa, Yanga hapa ni nyumbani kwao. Yaani kaita huku, yeye amekuja kuchagua kufia huku, na maana nimekwambia tutamuua huku na tutarudi naye. Sisi wenyewe ndio tutakaoibeba maiti yake kurudi nayo nyumbani. Ndio maana nakwambia kama akishinda hapa, mimi nitafute au mkono wangu, nimeweka ahadi, huu ukatwe, huu mkono ukatwe.
Uangushe huo.
Yaani nikirudi tu
Na wewe unasema nini?
Na kifupi Singida tu mimi namwambia kitu kimoja kwamba atashindana lakini hatashinda.
Hatashinda.
Hatashinda. Yaani kifupi atashindana lakini basi.
Hatashinda. Kuna nyinyi hata wewe mkono vipi tuangushe?
Mkono. Wewe sio mkono, mimi kata kiwiliwili. Yaani Singida, yaani si nataka kuambia kitu kimoja.
Chinjia hapa.
Wewe mwenyewe mtu wa mchezo najua. Yanga shakuja watu wengi. So yaani Singida alichokifanya ametofautisha tu. Kuna watu wamekufa kwa Mkapa, yeye atakufa hapa, ndio tofauti wake.
Okay. Kwa tofauti maeneo ya kufia.
Ni maeneo lakini kufa atakufa tu.
Lakini kifo ni kile kile.
Yaani kifo ni kifo. Uwe juu ya ndege, uwe chini, uwe ni kifo tu.
Kwa kama kifo ni kile kile hata nyewe mnaweza kufa.
Hamna.
Sio kwa yule sasa.
Si kifo kile kile.
Sio kwa yule.
Kifo kwa Singida.
Kwa Singida,
Sio kwenu.
Yanga Afrika ni dude kubwa, tuwezi kuliwa na mtu kama kutoka Mlima Alizeti hivi kwa Yanga kweli, kitu ambacho hakiwezekani.
sio kwetu. Haiwezekani.
Sitakuwa na timu zingine yake sio kwa Mlima Alizeti achukue alama tatu kwetu. Tumekwambia tunahitaji alama tatu ili tukae kileleni. Leo ndio siku pekee ya wananchi kukaa kileleni. Tunamaliza ligi leo. Hizo mechi zingine zitakazokuja tunakuja kufidia tu. Kwa hiyo ligi ndio tunaimaliza leo. Tukikaa juu sioni nani ambaye anaweza kaja kutungoa sisi pale.
Kwa mshaka kelele ndo basi hilo.
Imeisha.
Yaani wanaotengeneza mazingira watengeneze mapema, endapo tutakaa juu leo.
Yaani imeisha.
Baba Jeni bye bye.
Yaani Singida ule msimamo wa screenshot leo mara ya mwisho.
Yeah. Ni mara ya mwisho wao watakaa pale. Tunaombea kila la heri kwenye hii nafasi ambayo hapa ya pili au ya tatu ambayo Singida atakuwa anashindana na Azam FC.
Wabaki nayo. Wabaki nayo.
Mungu awajalie hao wamalize kwenye hizi nafasi zao. Mimi namuona Singida akimaliza nafasi ya tatu, Azam akimaliza nafasi ya pili.
Pili.
Kwa hiyo mimi naombea kila la heri kwenye hizi nafasi zao, waweze ku maintain hizi nafasi zao.
Na Simba ngapi?
Mungu sita, huyo mtu anamaliza nafasi ya sita, kwa hiyo siwezi kuambia kitu chochote.
Tapangana wenyewe kuweka 6 7.
Kwa msimu ujao hata kimataifa
Kimataifa vipi?
Ajitafuta
hayupo.
Mashindano yake si unayajua?
Ah, shirikisho.
Mashindano yake yanajulikana. Hakuna asiyejua.
nikwambie tu kuna mazingira mengi yanatengenezewa magumu, sitaki kuongea sana. Kwa hiyo issue mazingira ni hayo.
Anatazama mazingira magumu na ni Simba.
Nafasi yake nilokuambia sikuwa hiyo. Nafasi ya sita ya tano ndio atakayomaliza msimu huu kwenye ligi.
Kwa mtani mnamtengenezea mazingira magumu.
Anajua mwenyewe.
Umenipa kodi hiyo.
Anajitengenezea mwenyewe.
Sio nyie mnamtengenezea.
Sio sisi, yeye mwenyewe. Mwenyewe si unaona pila lake, Mungu nisaidie kila siku. Mungu nisaidie ndio basi.
Lakini muhimu si alama tatu. Muhimu alama tatu.
Mwisho wa siku hamna.
Papatu papatu na Mungu kafa. Alama tatu, si ndio?
Wana Mangushi si umeona pale kazi yao walioifanya, mechi imeisha kama vile anza kulalamika, anaangalia ya kwetu lakini ya kwake anamshinda.
Ndio.
Sasa sisi atatuweza kama mwembe jitu kubwa. Mwenyewe unaelewa.
Yanga Afrika hapa.
Kama kawaida ilipo na sisi tupo.
Hii hapa. Nakubali. Mpaka iwaue.
Pake tuue.
Hamna noma ndugu zangu.
Pamoja pamoja.
Tusubiri muda wa kuingia uwanjani tukaenjoy football, au sio?
Hiyo mapema tu.
Baridi, hamna shida, hamna shida.
Hiyo mapema.
Mapema sana.
Sawa, hii hapa. Kubali.